Shabalala bwana anazidi kuomba samahani. Mohamed Hussein Zimbwe Junior bwana amezidi kuwa gumzo sasa hivi katika mitandao ya kijamii na amezidi kuwa gumzo sasa hivi kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga vile vile. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Shabalala bwana ni mchezaji wa Yanga ama mchezaji ambaye ametimkia Yanga baada ya kuondoka Simba na kuramba mkataba wa mwaka mmoja, mkataba ambao unatamatika hapo mwisho wa msimu huu. Sasa kuna tetesi bwana ama kuna habari sasa hivi zinasambana kuendelea kwamba kwa Shabalala bwana anarudi nyumbani ama anarudi Msimbazi baada ya msimu huu kutamatika. Yani Shabalala hatokuwa na makazi tena pale Yanga baada ya msimu huu kuisha. Kwa hiyo Shaba kama Shaba binafsi bwana wewe mwenyewe ameamua kurudi ama ameamua kurejesha imani yake na maombi yake kwa mashabiki wa Simba na kuwaeleza kwamba kuwa naombeni mnisamee, yeye ni mkosaji ama yeye ni mtoto ama yeye ni binadamu, kukosea ameumbwa. Sasa ilikuwaje ama imekuwaje mpaka Shabalala ameamua kuja kuomba samahani kwa mashabiki? Sasa niko hapa leo hii kukusanua ama kukwambia ni kitu gani ambacho kilitokea ama ni kipi ambacho kinaendelea juu ya sakata hili, kisha nitakueleza kila kitu. Lakini kabla sijakwambia ama sijakusanua bwana, kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like vile vile. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza na usipitwe na habari zetu. Sasa tunatambua bwana kwamba kwa Shaba ni mchezaji ambaye hodari ama mchezaji mzuri. Kila timu ambayo anatakiwa ama kila timu ambayo inashiriki ligi hii huwa inahitaji huduma yake. Lakini sasa ameshahudumia timu mbili kubwa, Simba na Yanga. Lakini sasa hivi bwana inasemekana huyu bwana yuko mbioni kurudi Simba, na hii ni kutokana na mwenendo ambao anaendelea nao kwa Yanga sio mzuri. Hata kama mkataba wake unaisha mwisho wa msimu, lakini amekuwa sio chaguo namba moja kwa kocha wa Yanga ambaye ameondoka ama ambaye huyu aliyekuwepo sasa hivi, kwa sababu kuna mechi karibia 4 mfululizo Shabalala hajaanza. Kwa hiyo inasemekana bwana Shaba apendezwi ama avutiwi na iko kitendo. Kwa hiyo binafsi yake bwana ameamua kulamba mkataba wa awali Simba, na hapo baadaye ama mwisho wa msimu huu akamalizia mwenyewe contract yake na kuendelea kuwatumikia Simba. Lakini tunakumbuka kwamba kwa Shaba aliondoka Simba kwa maumivu makubwa ambayo kila shabiki aliumia na kila shabiki alilia, kitu ambacho alikifanya Shabalala hakuna shabiki wa Simba ambaye alivutiwa nacho, kwa sababu aliondoka Simba kwa surprise, yani aliondoka Simba bila ya mashabiki ama watu wote kutarajia. Of course naweza nikasema hata viongozi vile vile hawakutegemea ama hawakulijua hilo. Kwa hiyo Shaba bwana ameondoka Simba vibaya, na mashabiki bwana sasa hivi baada ya tetesi hizi kuanza, wengi wao wanasema bora usirudi, uendelee kubaki huko huko na ucheze, na ukikosa kucheza huko basi ukatafute timu ya kwenda kuchezea, kwa sababu sisi hatukuhitaji. Yes, mashabiki wa Simba baadhi wamemsusia, na yote bwana ni kwa sababu tu kuna mchezaji mwingine ambaye amekava nafasi yake kiasi chake sasa hivi ambaye ni Kibabage, anacheza vizuri. Kwa hiyo wana Simba wenyewe binafsi wanaenjoy na Kibabage. Lakini Shaba bwana amekuja rasmi na kuwaomba samahani, anasema kwamba kwa yeye ni binadamu na kila binadamu ameumbwa kukosea. Kwa hiyo kama amekosea anahitaji kusamehewa na wamsamehe, arudi nyumbani kwa sababu yeye Simba ni nyumbani. Of course inawezekana kwa sababu sio Shabalala peke yake ambaye amecheza Simba kisha akaenda kucheza Yanga alafu akashindwa kurudi Simba. Inawezekana kwa sababu tunaye Chama leo hii tunamuona alicheza Yanga lakini baadaye akarudi Simba, na bado mpaka leo hii tunavyosema ni mchezaji ambaye anatakata, yani mchezaji ambaye sasa hivi anaibeba Simba. Unaweza ukasema kama ana miaka 18, kumbe ana miaka mingi. Ninavyosema hivi namaanisha anakwenda kuzeeka. Lakini vile vile tulimuona bwana mchezaji kama vile Emmanuel Okwi alicheza Simba akaenda Yanga na bado akacheza tena Simba na wachezaji wengine kama wao. Kwa hiyo yeye sio mkosaji kiasi kwamba wakamfanya ashindwe kurejea pale Simba. Kwa hiyo kama Simba wenyewe wanahitaji basi wamkunjulie moyo, arudi pale nyumbani akapige kazi kama zamani na maisha mengine yaendelee. Yeye ni mwanadamu, ameumbwa kukosea, na anapokosea basi anahitajika ama anatakiwa asamehewe pale ambapo yeye mwenyewe anapoomba msamaha, na Shabalala mwenyewe tayari ameshafanya hivyo. Kwa hiyo mashabiki, kazi ni kwenu, mumsamehe Shabalala au msimsamehe. Niandikie comment hapo chini uniambie ni kitu gani ambacho wewe unakiona. Je, asamehewe ama asisamehewe, na arudi ama asirudi? So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama hujajiunga na familia hii basi jiunge kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like vile vile. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na usipitwe na habari zetu. See you till next time.